Nikamwambia dokta, mbona hali yangu afa kila siku nazidi kuisha, sielewi. Dokta nikamwambia nicheki tu na kipimo kikubwa. Dokta kuja kunicheki, akaniambia dadangu umeathirika. Nikamwambia nimeathirika, akaniambia kuwa na moyo, pambana. Mimi nikaanza tiba, nikawa natumia dawa kama kawaida. Sasa ukiwa na magonjwa yetu lazima upime kansa ya kizazi. Kupima wakaja kunikuta nina viashiria vya kansa. Alafu ukiangalia mimi ndio baba kwa mtoto, mimi ndio mama, sina sehemu, kila ninaposhika nateleza. Hapa nilipo nadaiwa kodi, natakiwa nilipe tarehe 28 mwezi huu kodi. Sina biashara, sina nini, na kitu mpaka nahangaika kuhangaika kutafuta wewe. Ni mwanangu, mimi nimeteleza, mwanangu asimame, nipambane, mwanangu asimame. Ndo nafikiria sina sehemu ya kushika na haya maradhi yangu, niseme niende hata kijijini sitopona, nitamwacha.